Wakati sherehe ilikuwa inaendelea, ikafika wakati divai ikatindika, ikakwisha. Na ilipokwisha, mkuu wa meza akasema, akaona hakuna tena divai. Mama yake akamwendea Yesu akamwambia, divai imekwisha. Yesu akamwambia, nina nini nawe e mwanamke, wakati wangu bado. Lakini sasa alibeba hitaji kwa Yesu Kristo. Lakini sasa Maria akawaambia wale watumishi wakasema, chochote takachowaambia fanyeni. Kwa maana Mariamu alikuwa ameshakujua desturi ya Yesu, kwa neno lake mambo yalikuwa yanatendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neno lake yote alikuwa anasema yalikuwa yanatendeka. Akawaambia atakachowaambia fanyeni. Nami nakuambia asubuhi ya leo, lolote ambalo Jehova atasema kwako asubuhi ya leo fanya, litatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Wakachukua mabarasi sita, wakasema ya kwamba Bwana akawaambia yajazeni kwa maji, wakayajaza kwa maji. Baada ya kuyajaza kwa maji, mtu akasema mbebeni mkuu wa meza. Alipobeba akasema, jamani, divai nzuri kama na hii ilikuwa wapi wakati mlituanzisha na divai ambayo haieleweki? Sasa kwa ajili ya neno la Bwana kusema jazeni mabarasi, tumepata divai nzuri. Jamani, kuna vitu vizuri ambavyo Jehova anavyo. Wewe unafikiria kwamba umefika, umefikiria kwamba umepata, umefikiria kwamba umejenga, umefikiria kwamba unayo, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Jehova na mambo mazuri zaidi ya yale ambayo unafikiri unayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia mwenzako, Jehova na mambo mazuri. Walitumia divai hiyo wakasema hapa ni burudani, lakini kwa neno la Yesu alilosema Mariamu ya kwamba atakalowaambia mlifanye, maana yatatokea. Sema harusi ya Kana.
Harusi ya Kana.
Sema harusi ya Kana.
Harusi ya Kana.
Nikisema matabiri ya harusi ya Kana, nataka niongee na mtu mmoja asubuhi ya leo ya kwamba wewe leo ni matabiri ya jana. Kuna mtu ambaye alitabiri jana, leo unatokea. Maisha yako ya leo ni matabiri yako ya jana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Matabiri ina maana uhalisia fulani utakaotokea baada ya. Ina maana kama Yesu alikwenda shughulini, ina maana alikuwa harusini, lakini kwenda kwake harusini yaliyopitika yalikuwa ni matabiri ya mambo yajayo. Ndio maana unayoyaishi leo ni matabiri ya mambo yajayo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Nataka ufanye vizuri, nataka ufanye vizuri na Bwana ili kitakachotokea kiwe kizuri.
Amen. Amen.
Acha uovu, tenda mema. Acha uovu, tenda mema.
Amen. Amen.
Baki mtakatifu wa Jehova ili kitakachotokea kiwe kitakatifu.
Amen. Amen.
Sasa nataka niongee na mtu mmoja. Biblia inasema, sema baada ya siku tatu. Sema baada ya siku tatu. Harusi ya Kana ikaingia. Nataka nikwambie harusi hii ni matabiri, maana walifanya harusi ni kweli, lakini ilikuwa ni matabiri ya mambo yajayo. Sema siku tatu.
Siku tatu.
Sema siku tatu.
Siku tatu.
Biblia inasema siku moja mbinguni ni kama na miaka 1000 duniani. Tuko pamoja jamani? Siku moja mbinguni ni kama na miaka 1000 duniani. Inataka kusema ya kwamba matabiri haya ya hiyo harusi ya Kana inatabiri habari ya kanisa itakavyokuwa kwenye millennium. Sema millennium. Sema millennium.
Millennium.
Kwa maana miaka 1000 ni milioni, ni milioni, ni nini? Nani? Kiingereza wanasema nini? Sara, twende.
Maana ni vitu ambavyo watu watakwenda kuona wala kuishi katika siku hii ya tatu ambayo ni mileniumu ya tatu. Vitu hivi lazima vitatokea. Jina la Bwana lipewe sifa jamani. Bwana Yesu asifiwe jamani. Inakuja kuonekana.